Naam.
Na basi kuna mtu ameuliza jina Yesu na jina ya Yashua ni lili ambalo linastahili, Gani lina wokovu?
Na jina ya Yashua Mesaya gani lina wokovu? Naam.
Hebu tusome kwanza Wafilipi 2 mstari wa 9 hadi 10 tuone hilo jina.
Naam.
Kuna jina lingine ambalo linastahili kutumiwa hapa duniani.
Wafilipi 2
Mstari wa 9 hadi 10.
Mstari wa 9 hadi 10 inasema, kwa hiyo tena Yahweh alimwadhimisha muno, akamkirimia jina lile lipitalo kila jina.
Kwa hivyo tunaona mwanao alikirimiwa jina lipitao majina yote hapa duniani. Tunajua baba wetu ana jina, na hata mwanao alipokuja hapa duniani katika Yohana 17 mstari wa 6 inasema ya kuwa yeye alidhihirisha jina la baba wetu. Kwa hivyo jina la baba wetu ni jina ambayo wana wa Israeli walipewa, lakini ambaye inaitwa Yeshua, jina ambalo linaitanishwa na jina la baba wetu. Lakini jina Jesus ama Yesu ni jina la watu wa Wayunani, watu wa mataifa, watu ambao walikuwa hawana tumaini. Kwa hivyo ni jina ambaye halina wokovu. Hebu tuone sasa, tusome Matendo ya Mitume 4:12 tuone ni jina gani ambalo lina wokovu.
Matendo ya Mitume 4 mstari wa 12 inasema, wala hakuna wokovu katika mwingine awaye yote, kwa maana hapana jina jingine chini ya mbingu walilopewa wanadamu litupasalo sisi kuokolewa kwalo.
Kwa hivyo jina ambalo lina wokovu ni jina Yeshua, ni jina ambalo lilipewa Wayahudi, ni jina ambalo liniitanishwa na jina la baba wetu. Hata mji ambaye tunatarajia, mji wa Yerusalemu, unaitwa Yerusalemu, umeitanishwa na jina la baba wetu. Jina Yeshua ni jina ambayo imeitanishwa na jina la baba wetu, sababu baba wetu jina lake ni Yahweh, sio God ama majina mengine haya watu wa mataifa. Kwa hivyo jina ambalo lina wokovu halina watu wengine. Ukiangalia jina Jesus, jina Jesus ina watu wengi hapa duniani. Ukiangalia kuna mchezaji alikuwa anaitwa ni Jesus Nova ambaye alikuwa ni mchezaji wa mpira, lakini jina ambaye lilitoka na mwanaye kutoka mbinguni ni jina ambalo linaitanishwa na baba wetu Yahweh. Kwa hivyo anaitwa Yeshua, na hiyo ndio jina sahihi, ndio jina lina wokovu.
Na ndipo tuthibitishe kwamba hilo jina ndilo liko na wokovu. Jina hili Yashua Mesaia, jina Yashua liletwa na malaika ambaye aliambia Miriamu, ukimzaa huyu mwana jina lake utamuita nani? Yashua.
Yashua.
Kwa hivyo malaika alimueleza Mariamu kwa lugha ya Kiebrania na sio lugha hizi zingine. Kwa hivyo jina lake la Kiebrania ni Yashua na hakuna jina lingine lina wokovu.
Pia nikiongezea, hebu tusome Yohana 5 mstari wa 43. Tuone 43, tuone alikuja kwa jina gani.
Yohana 5 Yohana 5:43 inasema, mimi nimekuja kwa jina la Baba yangu.
Fikisha tu hapa. Yeye alikuja kwa jina la baba yake. Twajua baba yake anaitwa Yahweh, mji ambaye unaitanishwa na jina lake ni Yerusalemu, na yeye anaitwa Yeshua. Sasa angalia Yahweh, Yeshua, Yerusalemu. Lakini ukiangalia Yesu, Mungu, basi na pia Yerusalemu, haya ni majina ambaye hayaambatani, hayana uhusiano.
Kwa hivyo mwalimu, unasema ukiangalia jina Lord ama God na Jesus, hauoni jina la mwana kwa jina la Baba.
Hakuna.
Lakini ukiangalia jina la Yahweh na ukuje uangalie jina la Yashua, Yashua inamaanisha ya na shua, wokovu wa Yahweh.
Aha. Wa Yahweh.
Na hapo ndipo tunasema jina ambalo lina wokovu kwa ujasiri ni jina la Yashua Mesaya.
Basi nikipiga muhuri lile jambo mmelisema kuwa hilo jina lilirithiwa kwa baba yetu.
Naam.
Tusome Wahibrania 1 mstari wa 4.
Wahibrania 1 mstari wa 4, tupate shahidi mwingine ambaye anathibitisha kwamba jina ni la Yashua Mesaya wala si la Yesu. Amefanyika bora kupita malaika kwa kadiri jina alilolirithi lilivyo tukufu kuliko lao.
Hivyo nithibitisho ya kuwa hilo jina alilirithi kutoka kwa baba yetu Yahweh. Hivyo ndiposa unasikia tukifundisha ya kuwa ni ya jina la baba yetu, shua ni wokovu. Alilirithi, maandishi inasema alilirithi kutoka kwa baba yetu.